Kwingineko ambapo tunaungana na mwanahabari wetu mwingine John Wanyama anafuatilia kisa cha ajali iliyotokea jana usiku. Sasa ni kwamba majeruhi watatu wa ajali iliyowaua watu 10 katika eneo la HZ katika eneo la Nyaru katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamepelekwa katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi mjini Eldoret ambapo mwanahabari wetu yuko. Kwa mujibu wa polisi, matatu walimokuwa wakisafiria ilibingiria mara kadhaa na kuwaua watu wanane papo hapo, huku wawili wakifariki walipokuwa wakipelekwa hospitalini. Kwanza kabisa pengine maswali mawili kwako wewe John Wanyama. Kwanza kabisa hapo hospitalini majeruhi wanaendelea vipi, hali yao ikoje? Halafu pili, tunafahamu kwamba matatu ilibingiria, lakini tuweza kuuliza pengine chanzo kilikuwa ni nini? Pengine kupasuka kwa gurudumu ama dereva kushindwa kulidhibiti kwa kuwa alikuwa anakwenda mwendo wa kasi, ama ilikuwaje?
Naam, Nimrod, ni kweli katika hospitali hii ya rufaa na mafunzo ya Moi ni kwamba kuna wale ambao waliweza kujeruhiwa watatu ambao wameweza kulazwa katika hospitali hii na wanaendelea kupata matibabu. Kulingana na daktari ni kwamba wawili kati ya hao watatu wako sawa na kuna mmoja tu bado ako katika hali mbaya, na madaktari wanaendelea kumshughulikia ili kuhakikisha kwamba anapata nafuu ya haraka. Lakini tumeweza kuarifiwa kwamba gari lililohusishwa kwenye ama lililohusika kwenye ajali ile hapo jana ni kwamba tunaarifiwa na maafisa wa usalama kwamba huenda ilikuwa kwa mwendo wa kasi sana, ndiposa ikaweza kukosa mwelekeo na kugonga sehemu ya barabara na ikabingiria mara kadhaa, ikaweza kuwaua watu wanane papo hapo na watu wengine watatu wakaaga dunia wakati walikuwa wakipelekwa katika hospitali hii ya rufaa na mafunzo. Tumearifiwa pia kwamba kuna naibu wa chifu wawili ni miongoni mwa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao, pamoja na dereva wa gari hilo pia hakuweza pengine kupona, yeye pia alifariki akaiaga dunia wakati alipofika tu katika hospitali hii ya mafunzo na rufaa ya Moi. Na Nimrod, tunaarifiwa kwamba barabara hiyo kwa kweli ni barabara ambayo ina kona nyingi sana, kwani na pia tunaarifiwa kwamba haijaweza kuwekewa alama za kuonyesha kwamba ni wapi ama pengine kama kuna nini mbele ya barabara hiyo, na pia iko na mashimo mengi sana. Pengine hizi ndizo vigezo tu maafisa wa usalama wanasema huenda ilichangia pia gari hili kupoteza mwelekeo na kupelekea vifo vya watu 11. Vile tunazungumza na wewe hivi Nimrod, ni kwamba nyuma yetu ni chumba cha kuhifadhi maiti cha Moi Teaching and Referral Hospital ambako wale ambao ni jamaa, ndugu na marafiki wameanza kuwasili katika chumba hicho kuangalia tu iwapo ni wapendwa wao wameweza kufariki wako pale. Kwa hivyo ni siku ambayo ni siku ya wingu la simanzi limeweza kutanda katika hospitali hii ya rufaa na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwani watu 11 ambao ni wazima hawakukonjeka walikuwa wanatoka safarini, na tunaambiwa kwamba chifu